Bajeti ya serikali kwa mwaka 2023-2024 imesomwa hapo jana na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba. Kuna vitu vingi ambavyo vimeibuka kwenye bajeti hiyo, ukiwemo akiba ya dhahabu kuanzishwa, lakini pia walimu, afya, sayansi, ufundi kupewa mikopo, lakini pia mashine za kamari zitozwe ushuru wa asilimia 20. Lakini jambo lingine ambalo limeibuka kwenye bajeti hiyo ni msamaha wa kodi kwenye ukodishaji wa ndege, lakini pia marufuku ikatolewa ya kufunga biashara yoyote, lakini pia kusamehe ushuru wa magari ya umeme pamoja na gesi, kodi kwa influencers, na maanisha hawa ni wahamasishaji kwenye mitandao. Sasa nikasema watu wengi tunaweza tusiwe na ufahamu mkubwa kuhusiana na yale ambayo yamesomwa na waziri wa fedha bungeni. Nimemtafuta CPA, huyu ni Stambuli Myovela ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Oasis Financial Service Limited, aweze kutudadavulia mambo matano makubwa kutoka kwenye bajeti hii.
Kwa jina naitwa Stambuli Steven Myovela, mkurugenzi wa Oasis Financial Services. Sisi ni washauri wa kodi, tax advisory. Leo tunachambua bajeti ya serikali ya mwaka 2023 2024 ambayo kwa kiasi kikubwa kwa asilimia 70 inatokana na mapato ya ndani na asilimia 30 inatokana na mapato ya nje. Hivyo inaonyesha kuwa bajeti yetu kwa kiasi kikubwa itakuwa inatekelezeka kwa sababu tuna uhakika mkubwa wa kupata hayo mapato kwa kiasi cha ndani. Sasa kwenye upande wa kodi, bajeti hii imegusa vitu vifuatavyo. Kwanza, imefanya mabadiliko ya kifungu cha 56 cha sheria ya mapato ya kodi ya ndani, Income Tax Act section 56, ambayo hii hapa imetoa msamaha kwa mabadiliko yoyote ya mabadiliko ya hisa za ndani. Hivyo inaenda kuchochea mitaji kuingia nchini, inflow of capital, ambayo tunaona na hata yale makampuni ambayo yalikuwa na mikataba na serikali, kwa mfano makampuni ya madini, ya utafiti wa gesi na mafuta ambayo yana MDA agreement inaitwa Millennium Development Agreement au Mining Development Agreement. Hii hapa itaongezea au inaenda kuchochea kuongezeka kwa mitaji kwa sababu wametoa kodi ya mapato inaitwa capital gain tax, kodi ya mapato ya mitaji. Hivyo pia imetoa kodi ya, imepunguza kodi ya mtaji kwenye ardhi, mauzo ya ardhi. Zamani tulikuwa tukiuza ardhi tunachajiwa 10%. Sasa hivi wametoa kwenye 10% ya mauzo ya ardhi kwenye faida, wamepeleka asilimia 3 kwenye mauzo halisi, yani kwenye turnover au kwenye consideration, ambayo itasaidia wale ambao walikuwa hawana document record, kwa sababu kulikuwa ukienda TRA wanakuambia hivi, huna document, sisi tutajueje hizo gharama? Tunaassume kama ulikuwa huna gharama, hata kama jengo linaonekana. Unauliza sasa nilijengea vipi? Kwa hiyo kwa ufupi imeleta kodi ambayo ni certainty ya kueleweka. Halafu pia kwenye upande wa usafiri wametoa mkanganyiko kwenye makampuni. Makampuni mengi yalikuwa yanachajiwa kodi kwenye kila unit ya gari. Sasa hivi wamerudi kwenye ile misingi ya kodi ya mapato ambayo inachajiwa kwenye kipato ulichokipata. Tutakumbuka kuwa kwenye gari moja ilikuwa inachajiwa mpaka milioni 2.7, 2.8. Sasa fikiria mtu ana magari 500, inabidi alipe kodi ya provisional 500 mara almost 2.8 million, inakuja kwenye 1.4 billion. Sasa hivi hiyo haipo kwenye makampuni, imeachwa tu kwa wale wamiliki mmoja mmoja ambayo mapato yake ni machache. Namba tatu, pia imeondoa kodi ya VAT kwenye ndege za kukodi injini zake, ambazo hii hapa inaenda kuchochea utalii sana kwa kiasi kikubwa. Wenzetu wa Kenya walikuwa hawana VAT kwenye aircraft lease ambayo sisi tulikuwa nayo kwa mwaka jana. Hivyo watalii wengi walikuwa wanafika Kenya ndio wanachukua ndege wanakuja Tanzania. Sasa tumetoa, kwa hiyo tutaendana na ile dhima ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour ya kuongeza watalii zaidi. Pia mwaka huu mabadiliko ya bajeti ya mwaka huu yamegusa pia kwenye upande wa kodi ya bidhaa inaitwa excise duty. Excise duty kwenye simenti, Mheshimiwa Waziri amependekeza kila kilo moja ya simenti iwekewe 20% ya excise duty. Hivyo tunaona kuna uwezekano mkubwa pia wa itaathiri sekta ya ujenzi, kwa sababu kila mfuko wa simenti mmoja utakuwa unalipiwa shilingi 1000 kama excise duty. Tunafahamu mfuko wa simenti mmoja unabeba kilo 50. Kwa hiyo kilo 50 mara 20 sawa sana shilingi 1000 kwenye kila mfuko. Na simenti inauzwa shilingi 11,000 au 12,000 au 13,000. Namba mbili pia kodi ya bidhaa imewekwa pia imeongezeka kwenye bia na kwenye sigara. Kwenye bia na kwenye sigara imeongezeka kwa 20%. Hiyo na yenyewe itaathiri walaji wa mwisho. Na lakini pia kodi ya bidhaa imetolewa kwenye magari ya umeme. Magari ya umeme na gesi. Hiyo tunaamini itasaidia kuongeza matumizi ya magari hayo na kulinda forex za ndani, zile fedha zetu za kigeni, kwa sababu tutakuwa hatutumii fedha nyingi kununulia mafuta. Sasa hivi tunatumia fedha nyingi kununulia mafuta. Tunavyozidi kupunguza matumizi ya mafuta, tunazidi kulinda bajeti yetu au reserve yetu ya ndani. Lakini pia imepunguza SDL, kodi ya ufundi kutoka 4% mpaka 3.5. Hii imewapunguzia waajiri mzigo wa kuzidi kulipa hii, na Mheshimiwa Waziri pia kaahidi kuwa ataendelea kupunguza. Pia kwenye VAT, kwenye vifaa vya ujenzi ambavyo kwenye capital goods inasema hivi, imegusa mpaka vile vifaa vya ujenzi sasa vya ndani vinavyozalishwa na viwanda vya ndani. Lakini pia wanasema watafuta hilo hailisho la kodi ya VAT ambayo inaitwa VAT deferment kwa vifaa vinavyoingia machine na equipment kwa miaka 3 ijayo. Baada ya miaka 3 watafuta. Ingawa sisi kama washauri wa kodi tunajiuliza tu, je, Tanzania tuna hiyo assumed technology na capacity ya kusupply mitambo na hayo machine na hizo mashine kwenye hivyo viwanda?
Mimi swali langu, kumekuwa kuna kodi mpya ambazo zimetangazwa kuingia. Ningependa kama mfano labda kwa influencers hawa, lakini pia kwa vifaa hizi USB pamoja na flash. Ningependa uweze kuniambia labda faida yake na athari zake katika uchumi baada ya hizi kodi mpya kuingia na nyinginezo mpya ambazo unaona zimeingia katika system sasa.
Ya, kodi mpya ambazo zimeingizwa sasa ni kama hiyo ambayo nimesema ya cement, hiyo ni kodi mpya ambayo haikuwepo. Faida yake ni kwamba serikali itakusanya kodi, lakini pia kodi mpya na wigo mpya umeongezwa pia kwa wenzetu wachimba madini wadogo. Wamepelekewa kodi ya 2% ya kile watakachokuwa wanakiuza. Hivyo pia wameongeza wigo. Shida ambayo ilikuwepo ni kwamba wigo wa kodi ni mdogo. Wanaolipa kodi Tanzania ni wachache kuliko wale ambao wamesajiliwa. Hivyo tunalipa kodi kwa hiyo kwa kiwango kikubwa. VAT tunalipa 18%. Tungekuwa wote tunalipa ingeshuka maybe kwa 10% au hata chini ya 10%. Kwa hiyo wigo unavyozidi kuwa mkubwa na ule mzigo wa kubebeshwa watu wachache unazidi kupungua. Na kuna kodi pia zimefutwa. Zile kodi ambazo zimefutwa pia zinaenda kuleta nafuu kwa watumiaji. Kwa mfano ukinunua nyumba mpya sasa hivi National Housing ya chini ya milioni 50 hutalipa VAT. Ina maana hata unapoenda kukopa benki unaenda kukopa hela kidogo. Kwa hiyo riba inapungua na mzigo wako wewe unapungua. Kwa hiyo hiyo yote inachochea watu wengi kumiliki nyumba na apartment. Hivyo Watanzania wengi sasa hivi tunawashauri kuwa wajenge nyumba za bei rahisi, kwa sababu ambazo ni za milioni 50 ambazo hazitakuwa na kodi ya VAT.
Na vijana wengi hapa tutamiliki nyumba bila shaka.
Na uwepo wa kodi kwenye hawa wahamasishaji wa mitandaoni na influencers, hiyo unaliangalia kwa jicho lipi hili?
Aha, ya imeletwa kodi mpya kwa wahamasishaji wa mitandao na hata wenzetu wa digital marketing watakuwa na hizo kodi. Hizo kodi zitasaidia kuongeza pato la taifa, lakini tu wenzetu wa TRA ambao watahusika sasa na kukusanya kodi wakajitahidi kuangalia ni kiasi gani ambacho kweli huyu mtu amepata, kwa sababu wewe ni influencers kwenye mtandao, tuta quantify vipi umepata benefit hii au umepata kiasi hiki. Kwa hiyo namna gani ya kupata hili salio, hiki kipato, ku ascertain tunasema kwenye kodi, kujua exactly huyu influencer ameingiza kiasi hiki. Hiyo ni kazi ambayo TRA inabidi waje na mfumo ambao utakuwa unakokotoa kodi na kipato kwa uhalisi wake vizuri, sio cha kukadirika.